Mipaka ndio Ukatoliki, kwenda huko na huko kuwapata mataifa yote, wawe Wachina wawe watu gani. Angalia wenzetu waliokaelewa vizuri kidogo, hiyo ndio wamefika huku kwetu. Walifika huku kwetu wakijua huku kuna roho, japokuwa walikuwa na mashaka kidogo. Unajua wazungu walipofika kwetu huku walikuwa bado na mashaka mashaka, wengine huku tumefika au tumekosea, kufika Afrika huku kuleta injili huku ni sawa sawa au tumekosea. Na wazungu wengine walifika huku, hapana, huku tumekosea. Wapo ambao walitia mashaka sana kama sisi ni wanadamu. Wapo hawa watu au chimpanzee? Hawa watu au chimpanzee? Na makanisa mengine, kwa mfano Dutch Reformed Church, ile ndio ilikuwa inasema kabisa wazi wazi, right? Wanawafundisha wale wa Afrika siku ya kuwabatiza wale Dutch Reformed Church kule Afrika Kusini, walikuwa wanasema hivi, kama huyu ni mtu nambatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio walikuwa tilia mashaka kabisa. Ukienda kule Peramiho unaweza kukuta kitu kwa mbali hicho kilikuwepo. Hawa wanaweza kuwa mapadre, anaweza kuwa sio mapadre. Walipata kazi kubwa kukubaliana kuanzisha seminari. Wengine wakisema hapana, hapa upadre tutapeleka kwa machipanzi. Wengine wanasema hapana, hawa watu. Waliosema tunataka sisi utawa, tunataka utawa, tunataka utawa, tusiwaingize huku kwanza. Ndio wakaenda kuwajaribia kwanza pale ilikuwa sehemu baadaye wakahamishia kule Hanga kule, wale watawa walikuwa kuwajaribia watu si watu. Akina dada ndio wanataka usista wale, ndio wakaanza pale kidogo, ndio wakahamishia kule kunaitwa Chipole kule, kwenda kuwaona hawa watu au si watu. Ndio baadaye tu ndio kubalika watu hawa. Ndio kapatikana mapadre, wakapatikana na watawa wa kiume na wa kike kule. Hata sehemu hizi za kaskazini hizi kulikuwa na mashaka. Kulikuwa na mashaka walipoanza seminari kule. Mpaka kwenye katekisimu walikuwa wanaandika, je, mtu wa Kigoma kule Waha wale Muha anaweza kuwa padre? Anajibu anasema kwa neema sana. Unaona? Sasa kama tumepitia hatua hiyo, vijana leo ni sasa ndio mtume huno wa kwenu. Kama litutilia mashaka imeisha, yaliyopita si ndwele tu yagange yaliyomo na yajayo. Ndio ninyi sasa ndio kufyatuka kuwapata walei, viongozi, nani wote hao utume mnao kwao sasa. Hakuna ngelele hapa tena, hakuna chimpanzee. Na wakati ndo tujioneshe kwamba sisi tulikuwa tunatiliwa mashaka kama chimpanzee, sisi ni watu tunajua kuongoza, tunajua mambo yetu ya kidini na mambo ya kiroho. Sisi ni watu, sio chimpanzee sisi. Lakini vinginevyo kama tumepokea Ukristo alafu tunafanya mambo ya ovyo ovyo, unaona, wala wanaweza kusema naona sisi tulisema Waafrika hao ngedere, unaona, tutawapa pointi. Kwa hiyo lazima tukazane sasa. Utume huu na inakwenda kwenu vijana, mwende popote pale Afrika, hata sasa Ulaya, wapi wapi popote unapohitajika kwamba kuna roho za watu, mnaenda bila kujali hali, nendeni tu. Lakini mtakuwepo mtakaojali sijui vyakula. Sisi mimi natoka Bukoba, nikienda Lindi mbona wanakula samaki mchanga? Samaki mchanga wenyewe wanakula protini tu ile. Nenda akafanye kazi. Nilikwenda na Kamerun mara moja nikashangaa, wale jimbo la Yaounde lile jimbo kuu la Yaounde, akina mama pale, yani kama ilivyo WAWATA yetu, wakasema tunataka tuwaoneshe mapadre wa nchi mbalimbali kwamba sisi tupo huku. Akina mama wakatuandalia chakula. Chakula nakwambia, yani ingekuwa kutoka huku kwenye kona hii mpaka kule, madishi yamejaa vyakula humo. Na mimi kati ya watu wenye appetite kubwa nikawepo, nikachukua sahani yangu naanza kupakua vyakula.
Nikaenda mahali pa kwanza hapa nikapakua chakula nikajaza hivi. Nikaenda pa pili nikajaza hivi. Nikaenda mahali pa tatu nimekuta mapande ya nyama pale makubwa makubwa. Sasa nataka nichukue. Padre mmoja kutoka Benin akaniuliza, "Wewe father, unajua unataka kuchukua nini?" Akasema, "Nini?" Akasema, "Nyoka huyo." Yaani nikapata kichefuchefu mimi, ikabidi niruke. Unaona? Baadaye wenzangu wamechukua, wamekaa meza moja na mimi, wanakula, wananywa na divai pale, wanakula, wanafurahi. Sasa kwa nini kuchukua? Sababu mimi jamani mwenzenu mama kunifundisha kula hivyo. Ala haula. Sikukuu kwetu hainogi bila kula nyama ya nyoka, chatu. Wao wanafuga chatu kama wanavyofuga kuku na bata kwetu huku. Siku sikukuu nanunua chatu wawili watatu na chinja, ni sikukuu na noga. Wale ni Wakatoliki na wataingia mbinguni. Sawa sawa na sisi, unaona? Kwa hiyo kwenda kokote kule duniani. Kwa hiyo utume wenyewe ndio huo, ndugu zangu, twende kwa hao wafanye wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na ukiweza batiza, batiza. Tubatize watu, sio vijana tu kwenda labda mnasilimishwa tu. Hapana, tafuteni watu waingie katika kanisa letu, wafundisheni, wabatizwe na wao waje huku. Ndio tulichoagizwa na Yesu Kristo, na baadaye kuwafundisha kuyashika yote ambayo tumeagizwa sisi, yale ya amri kuu ya upendo, mpenda Mungu na kumpenda mwanadamu. Mpenda Mungu yale matano, kumpenda mwanadamu yale 14. Na baadaye kuhakikishia kwamba Yesu Kristo yupo pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Ndio hayo unaweza kuyachambua mwenyewe katika hiyo Mathayo sura 28 aya ya 18 mpaka 20. Huo ndio utume wetu. Tukijitahidi katika huo tutafika katika uzima wa milele. Tukivutavuta miguu, shauri letu. Kwa hiyo tutapata uzima wa milele kwa utume huo sisi wenyewe, na tunaweza kuwapatisha wanasiasa na viongozi wowote wale bila kuwaonea haya. Kama wana makosa, afadhali tuwaonye kwa busara, lakini kuwaonya kwa busara na kama wanafanya vizuri kuwahimiza na kuwapongeza ili nao waingie mbinguni, kwa sababu nao ni abiria wetu. Basi namalizia kwa kuwauliza kitu kimoja. Walikuwepo ndege watatu wamekaa kwenye mti. Mmoja akaamua kuruka. Pale kwenye mti walibaki ndege wangapi? Wanafunzi wa chuo kikuu. Sasa ndege watatu, mmoja anaamua kuruka. Walibaki ndege wangapi?
Watatu.
Walibaki ndege watatu, ameamua kuruka ila huenda hajaruka.
Naona sasa. Basi amepata mwenzetu. Jamani, katika ile nipigeni makofi. Ndege watatu, mmoja ameamua kuruka lakini hajaruka. Kwa hiyo wako watatu bado. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, tumeambizana haya mambo. Tumeambizana maneno haya, tumeambizana, na mimi ndo namalizia hilo. Inaonekana kama nia tunayo, lakini hatujaruka. Maana yake cha kuongeza sasa ni utendaji. Haya tumeambizana, nafikiri watu wengine wamekuja, wameambia, wanaambia yale yote yale labda yanatufikisha tu kwenye kuamua, lakini hatujaamua. Tuamue tutende. Tuamue kushika utume wetu. Tuamue kama vijana wa Katoliki, huko kwenye siasa, huko kwenye uongozi, tuingie na tuchachushe. Na hilo ndilo linalosema kanisa, kazi ya watu ni kutakatifuza ulimwengu, kuyatakatifuza malimwengu. Hiyo ndio kazi. Sasa tuamue kuitenda. Na namna ya kuingia huko hiyo, kama utakuwa na mambo ya siasa usijiweke nyuma. Kama kuna kazi ya kupiga kura, kura piga. Kama kuna nafasi ya kuchagua.
Yesu Kristo milele amina. TMCS, Financial Option for the Poor. Basi tusimame, tusimame, tusimame.